Nyinyi ndio ma quantity surveyor, nyinyi ndio ma electrician, nyinyi ndio ma steel fixer, nyinyi ndio ma carpenter, nyinyi ndio ma mason, ndio mnafanya hii kazi yote. Jipigieni makofi bwana. Tumeelewana? Ati alafu kuna mjamaa anasema ati anataka kusimamisha hii mpango. Huyo jamaa ako na akili kweli? Eh? Mimi nataka niwaambie watu wa Makueni, na naongea hapa kama kiongozi wa taifa letu la Kenya. Njia ya kubadilisha taifa la Kenya ni kwa miradi na mipango ya maendeleo kama hii ya housing. Nyinyi mnanielewa? Na leo mimi nimekuja hapa kushuhudia, kuangalia kwa macho yangu kwamba kazi inaendelea hapa Makueni. Hapa wote, hii kazi si ilianza miezi 9 iliyopita? Inatembea haitembei? Na nyinyi ndio wenye kusukuma hii kazi? Ama kuna wazungu wanafanya hii kazi? Ndio nyinyi? Nyinyi ndio mnaendesha hii? Ndio mmejenga ghorofa inafika 10 huko juu? Aki nyinyi ni wanoma sana. Hii ndio mmefanya hii kazi? Ndio mimi nilisema njia moja ya kupanga ajira ya vijana wa Kenya ni program kama hii ya affordable housing. Kwa sababu tuko na vijana kama nyinyi ambao wanafanya kazi kwa program ya affordable housing. Sasa hawa vijana wamefika 600,000 kama nyinyi wanafanya kazi kwa program kama hii. Hawa vijana wote wangekuwa wanakaa nyumbani kama hii program ya housing haingekuweko. And by next year tutakuwa na vijana milioni 1 watakaokuwa wanafanya kazi katika hii program ya housing. Mimi nawauliza, hii program ya housing iendelee ama isiendelee? Iendelee ama isiendelee? Siendelee. Ndio kila mtu apate riziki na tubadilishe taifa letu la Kenya. Unajua saa zingine mimi nasikia huko kwa mitandao watu wanasema, oh, Makueni hakuna kazi inafanyika. Oh, sijui wote hakuna kazi inafanyika. Na hii hapa ni kazi ama si kazi? Inafanyika ama haifanyiki? Si namna hiyo? Na wenye kufanya hiyo kazi ni kina nani? Si nyinyi ndio mnasukuma? Mnajenga Kenya? That is what it is. Tulisema ya kwamba tunataka vijana na nguvu yao na ile elimu wako nayo na zile taaluma wako nazo, tuwasaidie wachangie katika kubadilisha taifa letu la Kenya. Na hivi ndivyo we are going to recruit the energy, the talent, the knowledge, the expertise of the young people of Kenya to drive Kenya's transformation. This is how a country gets transformed. Nyinyi mnanielewa? Fitina, ukabila, chuki haiwezi kubadilisha taifa. Ile mpango kama hii na mradi kama hii, si hapa Wakenya wote wanafanya kazi ama namna gani jameni? Miradi kama hii inaendelea in every part of the Republic of Kenya. Mnanielewa? Na mimi nimesema kwa mapenzi ya Mungu, Ukambani haiwezi kubaki nyuma tena. Mnanisikia? Wacha nirudie, inaonekana hamjanisikia vizuri. Nimesema hivi. Nimesema hivi, kwa vyovyote, juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, hii Ukambani haiwezi kuwa upinzani na kubaki nyuma tena. No. Hiyo nimekataa. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje ndugu zangu? Ndio hii kazi iendelee. Na leo nimekuja hapa kuanzisha mabarabara za hapa Ukambani, hapa Makueni. Leo nimekuja hapa program ya kuunganisha stima kwa watu wa Makueni. Leo nimekuja hapa mambo ya masoko. Mimi naenda hapa chini saa hii kuanzisha soko ya shilingi milioni 350 ya watu wa wote. Tunaelewana? Si tulisema mama mboga atafanya kazi mahali na heshima, mahali iko na maji, mahali iko na usafi. Hiyo ndio kazi mimi naenda kufanya saa hizi. Na hapa Makueni tunajenga soko 10 mpya. Tumeweka pesa ya serikali 1 billion shillings kuhakikisha kwamba mazao yetu ya shambani, Yakienda sokoni kuna mahali pazuri pa kuuza, ndio tupunguze mambo ya njaa na tuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanafanya kazi mahali kuna facilities ya kuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Ama mnasemaje ndugu zangu? Tunaelewana? Ndio mimi naambia, mnaona tumesimama sisi wote hapa. Hapa hakuna ya chama, hakuna ya mirengo, hakuna ya sehemu. Sisi wote kama viongozi mmetuchagua tuwafanyie kazi. Ama namna gani? Kuna mtu amechaguliwa hapa kwa sababu yeye ni mrembo? Eh? Kwani mimi nataka niulize nyinyi, kiongozi anachaguliwa kwa sababu ya sura? Si ni ile kazi anafanya? Mtu akijenga nyumba kama hii, si huyo ndio kiongozi? Akijenga soko, aunganishe stima, atengeneze dunia, ama namna gani? Bwana, hakuna mtu anachaguliwa ati kwa sababu amechanua nywele mzuri, amekaa ati sijui. Hapana, iko mashindano ingine ya urembo, sio hii ya uongozi. Kama mtu ana sura mzuri aende kwa ya urembo, ataendelea na huko. Ama namna gani? Nyinyi mnanielewa? Watu wa Ukambani jameni. Ndio hiyo mimi nimefurahi sana. Na mimi nataka niwashukuru. From the bottom of my heart, I want to tell you thank you very much for being part of the transformation of Wote and Makueni and Kenya. Kama sio nyinyi, hatungekuwa tumefikisha mjengo huu hapa, si ndio? Si nguvu yenu ndio imefikisha hapa, na akili yenu na taaluma mlio nazo. Si hapa tuko na plumbers, si hapa tuko na electricians, si hapa tuko na carpenters, si hapa tuko na masons, ama si ndio? Na kila mtu amesoma staili yake na anasukuma kazi. Na mimi niko hapa sasa, mimi ndio mtu ya mkono kwenu. Ama mnasemaje? Kwa hivyo I am very happy to be here. I am very proud of you people for what you are doing. Nataka nimshukuru governor wetu kwa sababu ya kufanya kazi kuhakikisha kwamba approvals imepatikana, yale kazi ingine imefanyikana. Wabunge walinisaidia kule bunge wakapitisha sheria ndio tuwe na mpango hii ya affordable housing, na wale wengine wote, waziri wangu Alice na PS na wale watu wote wanapangana, kila mtu anashikilia upande yake, na nyinyi ndio mmebeba ile sehemu ya muhimu zaidi. Tumeelewana jameni? So nilienda niwapitie na niwaangalie na niwaambie pongezi. You are doing a wonderful job. Sasa mi nataka niwaulize, hata kama hujaenda Ulaya, si ndio? Ama hujaenda Marekani, ama hujaenda Ujerumani, umeona kwa picha, si ndio? Si mnaona Marekani manyumba iko mrefu, mnaenda Ulaya huko mnaona manyumba iko urefu. Unafikiri hiyo nyumba ilimea? Si hiyo nyumba ilijengwa ama namna gani? Ilijengwa. Ile ya Marekani ilijengwa, ile ya Ulaya ilijengwa, ile ya Ufaransa ilijengwa na watu wa huko na akili yao. Kenya hii ni sisi tutajenga na akili yetu na mali yetu. Ama mnasema namna gani? Sasa mimi nataka niwaulize, hii kazi ni ya mwaka moja hivi. Sasa niwaulize, kama hii kazi tungeanza miaka 20 iliyopita, hii Kenya singekuwa imebadilika mbali sana? Ama namna gani? Niwaulize, tukiendelea na hii for the next 10 years ama 15 years, si hii Kenya itabadilika? Ama namna gani? Tuendelee ama tuendelee jameni? Alafu kuna watu wengine wako na akili kidogo, eh? Ukabila, chuki, wanamalizia hapo kwa kisirani, wanaenda hapo, wanaenda kwa, wanakwama kwa madharau, alafu wanaishia kwa kupinga. Ati wanapinga hii, wanapinga housing, wanapinga soko, wanapinga affordable housing, wanapinga SHA, wanapinga sijui nini, wanapinga kila kitu. Na sio ati wanapinga ati wako na anything new. Agenda hawana, mpango hawana, sera hawana, hata akili. Kwa sababu kama mtu angekuwa na akili si angekuwa amepanga kitu. Ama namna gani my friends? Nyinyi mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na kazi hii affordable housing, na tujenge masoko, na tujenge hostel, na mabarabara, na tuunganishe stima, Kenya isonge mbele. Hebu nione wala wanasema tuendelee. Sasa mimi niko hapa na viongozi wenzangu ambao nafanya kazi na wao. Niko hapa na Deputy President of the Republic of Kenya, anaitwa Professor Kithure Kindiki. Unajua huyu muungwana?
Aseme jambo. Wewe salamia watu.
Wote ni fire, si fire. Noma si noma. Rais Ruto ni fire, si fire. Aendelee na affordable housing, vijana wapate kazi, atujengee soko, atujengee barabara, na akiendelea namna hiyo, nyinyi mnasemaje? Mnasemaje? Mungu awabariki. Sisi tuko hapa kusupport rais, tubadilishe Kenya, tubadilishe nchi yetu, kwa sababu hata nchi zile zingine zimejengwa na raia na wananchi wa huko. We will build Kenya like other people have built their countries. Fire si fire. Ni noma si noma. Wacha nione two term ya William Ruto kama ni two term. Thank you very much.
Niko hapa na Waziri Mutua, mpigeni makofi jameni. Niko hapa na bwana wapi gavana wetu. Niko na